Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabbi aghnina bil faqri ilayka wa la tufqirna bil istighnai ank. Ya Rabbi anta al mujibu likulli man nadaka. Farham kulla dha'ifin yahtami bihimaka. Allahumma ya Rabbana inna nuhibbuka wa nuhibbu kulla man yuhibbuk wa nuhibbu aidan kulla man yu'inuna ala kamali hubbik. Allahumma ya Rabbana a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, shahadatan tunji qailaha min adhabin nari yawm al-qiyamah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadar Rasulullah an-nabiyul amin alladhi hathana an nukthira min dhikri hadimi ladhat, ala wa huwa al-maut. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa akramis sabiqin wal lahiqin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-mutahharin wa ahli baitihi al-muntajabin wa azwajihi al-kiram at-tahirat ummahatil mu'minin والعلماء الأجلاء الراسخين في العلم واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufika tena katika Ijumaa ya leo. Tunamshukuru kutupa afya njema na tunamshukuru Mola wetu kutupa taufiki ya kuitika wito wake tukaja hapa kuitekeleza salati aljumaa. Kabla ya kuendelea, ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitakabalie salati aljumaa itakayosaliwa katika msikiti huu na sala zitakazosaliwa katika misikiti mingine miongoni mwa ndugu zetu Waislamu. Apokee na dua ambazo zitaombwa. Katika khutba yangu hii nakusudia kuwakumbusheni ya kwamba nyinyi nyote mliokaa hapa na wote wanaotusikia pamoja na mimi kwamba sisi sote ni wasafiri. Kulluna musafirun. Sisi tunasafiri na safari yetu imeanza zamani, inaendelea, na kila mmoja wenu anapo mahala ambapo kafika kwenye safari yake. Tunatoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi hivi sasa? Katika jambo baya mno ni msafiri akawa hajijui kama yeye anasafiri. Msafiri asiyejitambua kama yuko safarini anazo hatari nyingi. Hatari moja ni kwamba atakuwa hajitayarishi na safari yake. Hatari nyingine, anaweza kujitayarisha matayarisho yasiyotosha kwenye hiyo safari yake, na mwisho wa siku akawa hapati yale mazuri anayotakiwa kuyapata. Khutba yangu hii na wakumbusheni nyote kama nyinyi nyote ni wasafiri. Min aina antum ila aina antumul ana, aina antumul ana wa ila aina tatawajjahun. Mmetokea wapi ndugu Waislamu? Hivi sasa mko wapi na hapa tulipo mnaelekea wapi? Lazima kila mmoja ajue alikotoka, alipo sasa na wapi anakoelekea. Aljawabu alhaqiqi, antum min Allah. Mlikotoka nyote mmetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyopo ajue safari yake imeanzia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antumul ana fillah, na mnasafiri hivi sasa pia mko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ani bidhalika antum fi mulkihi, mnaishi kwenye ufalme wake. Yatasarrafu fikum kaifa yasha, hapa kwenye ufalme wake anakufanyeni anavyotaka. Mmetoka kwake, Mnaishi kwake, anawafanya anavyotaka, na baada ya kuwa hapa mnaendelea na safari kurudi kwake. Hii ni safari minallahi fillahi wa ilallah, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuishi kwa Mwenyezi Mungu na baadaye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajijue yeye kuwa ni msafiri. Kulluna fi safi alwafati, sote tupo kwenye mstari wa kufa. Kullu fardin min afradi linsan waqif fi safi almauti, kila mmoja kasimama, ndugu Waislamu, kwenye mstari wa kufa. Tumejipanga foleni kuyaendea mauti. Wa hadha safu la tartiba lahu, na mstari huu wa kifo hauna mpangilio. Mstari wa ajabu mno ni mstari wa kifo. Mistari mingine kitabia, wakijipanga watu foleni, wanataka kutoka msikitini humu, na bila ya shaka huko nje kuna mtu anagawa jambo. Atakayepata mwanzo ni yule aliyoko mbele. Aliye mbele ndo atatoka kwanza na ndiye atakayepata kwanza, na aliye nyuma atapata mwisho, atapata huko nyuma. Huu ni mistari ya duniani, lakini mstari wa kufa hauna tartibu. Hadha safu la tartiba lahu, hakuna mpangilio. Ingekuwa hiyo kanuni inatumika katika mstari huu kwamba tulivyojipanga watakaotakiwa kuchukuliwa ni walioko mbele, maana yake kwenye hutuba hii nawaambia wazee wote mlioko msikitini hivi sasa mnatakiwa kuwa mmekufa, ikiwa safu hii ina utaratibu. Yani hatakiwi kuwemo mzee hata mmoja humu, kwa sababu nyie ndiyo mko mbele kwenye hii swafu ya kufa. Na kwa hakika katika safari za masomo tumeambiwa na baadhi ya wazee waliotulea, wanasema uwivao ndio uvunwao, yani mmea uliowiva ndo unaovunwa. Ukimwona mtu anashughulika kuchuma machungwa mabichi hayajakuwa tayari, bila shaka ana tatizo katika akili yake. Mmea ulio tayari unavunwa baada budui salah, baada ya kudhihiri kama sasa unafaa kutumiwa. Na kwa maana ya mmea, wazee mlioko msikitini mmekwisha wiva, mnatakiwa kuchumwa. Kuchumwa kwa maana mnatakiwa kufa. Hadha alladhi udhakirukum alyawm, na wakumbusheni, wala takhafu, msiogope wazee wangu kama ndo mnakufa sasa hivi, bado mpo, lakini mkumbuke nyie ndiyo mko mwisho pale ambapo mnatakiwa kuchukuliwa. Vijana wenzangu, qultu lakum anna hadha saf la tartiba lahu, nimeshawambieni mstari huu hauna utaratibu. Yani sio lazima mzee aondoke abaki kijana, na hili vijana ndo msidanganyike nalo. Mwenyezi Mungu hachukui tu vijana, bali anawachukua mpaka watoto wachanga waliozaliwa leo. Mwenyezi Mungu anachukua watoto wadogo akawaacha wazima. Allah anawachukua watu wenye afya njema akawaacha wagonjwa mahospitalini. Alhasil, huu mstari hauna utaratibu na kila mmoja atachukuliwa kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wakati wa kuchukuliwa kwetu tukipate kitu kinaitwa husnul khatima. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mzuri. Ayuha alikhwa, annakum musafirun, nyinyi mnasafiri. Safari hii tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja wetu hapa anacho kituo ambacho sasa amefika. Kila mtu kuna mahali hivi sasa ndo kituoni kwake. Na safari hii bana ina mambo, kila mtu anashuka peke yake. Tumo kwenye gari moja, tumesafiri chombo kimoja, lakini kila mtu anashuka kwenye kituo chake peke yake. Akiondoka anaacha wenziwe wanaendelea. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa umefika wapi? Unajua kituo chako ulichofikia? Pengine leo ndo kituo chako cha mwisho baada salati aljumaa. Ukitoka hapa atakukamata malakul mauti kukurudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapajua ulipofika? La ta'manu makra Allah subhanahu wa ta'ala, msiwe na imani na shughuli za Mungu. Shughuli za Mungu zimekuelekea, na moja kati ya shughuli zake ni kukumalizia taratibu ulizozipanga katika maisha yako. Na wakumbusheni tena, watu wote waliokufa, hakuna hata mmoja aliyekufa baada ya kumaliza mipango ya maisha yake. Hakuna mtu aliachwa Akapanga ratiba za kuishi, kifo kikamngoja amalize ratiba zake. Kila aliyekufa alikatishwa mipango yake na kifo. Na wewe ulokaa hapa una mipango mingi. Kuna watu wana mipango hapa, lau ukimsimamisha umwambie akupe mipango yake ya baadaye kuanzia leo, atatosha mtu mmoja kutufikisha al-asri. Anaeleza mipango yake ijayo. Mwakani ataongeza mke wa pili, mwakani atajenga kituo cha mafuta, mwakani atanunua shamba Kisarawe, mwakani kadha, mwakani kadha. I'lamu anna tula almuna fiha kathiru alwasawis. Matamanio marefu, matamanio mengi, mipango mirefu, ndani yake ndiyo kuna wasiwasi mkubwa sana wa sheitani. Kwa hivyo mipango mnayo, na mie nawakumbusheni mko safarini, na safarini mtafika kabla mipango yenu hamjaimaliza. Nataka mtu achukue shughuli katika khutba hii na ajiulize, itakuwaje kama ikiwa leo ndo siku ya kufa kwako? Jiulize mwenyewe, ikiwa leo hii hii ndiyo siku ambayo na wewe utatiwa kwenye jeneza kama alivyotiwa Sheikh wetu Sheikh Abdallah Omar Mvuoni, ikawa na wewe leo ndo siku yako. Jiulize, yakiwa hayo, unakwenda kukutanaje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una mzigo kiasi gani wa kukusaidia? Umetayarisha nini? Ni kwa kiasi gani una uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hebu jipe maswali mengi ikiwa mauti yako ni leo. Maladhi fika, mkononi mwako una mzigo gani? Una lipi la kukufaa? Hili ndiyo suali la khutba yangu hii, kila mmoja ajiulize. Unajua hamjiulizi swali hili, na hamjiulizi kwa sababu huku kufa kwenyewe, wacha mbali kuwa hatutaki kufa, hatutaki hataki tajwe kifo. Yani kifo ni jambo hatulipendi kabisa. Almautu amrun ghairu mahbub, hakuna anayependa habari ya kufa itajwe. Na wapeni mfano, na huu mfano utakuwa ndio mwisho wa hutuba yangu ya kwanza. Bwana mmoja alijenga nyumba, kwa hakika nyumba nzuri hapa Dar es Salaam. Alipokwisha ijenga akanita ili nikaikague nyumba yake, nimpongeze, tumuombe Mwenyezi Mungu dua, ile nyumba ikaliwe na amani hakadha. Nikenda kwenye nyumba ile, nikaikagua nyumba yake. Kwa hakika nyumba nzuri. Kila mahala unapofikisha jicho lako unapaona ndo pazuri zaidi kuliko ulipoangalia huku nyuma. Kila pahala panakupendeza. Akanizungusha kwenye nyumba yake. Tulipofika upande wa balkoni juu, ni nyumba ya ghorofa moja, kwa kule nyuma kuna makaburi. Yani huyu mtu jirani yake ni wale makaburi pale, anakaa karibu na waliokufa. Akaniuliza swali, Shekhe, unaonaje nyumba hii? Si ni kitu cha maana kikubwa nimekifanya hiki? Nikamwambia kweli jambo lako ni jambo kubwa, lakini nakuomba ndugu yangu, hebu angalia pale. Yani namuonyesha kule makaburini, jambo kubwa la pale tayari umeshalifanya. Maana hili la sasa muda mfupi ujao utatolewa. Umu ndani kwenye hili jengo, nikikutizama umri wako miaka isiyozidi 10 humu ndani utatoka, hautoishi humu. Utatoka kwa hiari au kwa lazima, utakwenda kupelekwa pale makaburini. Jambo la pale makaburini umeshalifanya tayari, ambako ndo utaishi milele. Akanambia, shekhe, unakusudia kifo? Nikamwambia naam, lazima pale pawe na jambo kubwa zaidi, kwa sababu pale utakaa milele. Hapa kwenye jengo hili unapita tu. Akaniambia, unaniambia habari za kufa tena? Nikamwambia kwa sababu nakupenda, nakupenda utengeneze pale zaidi kuliko hapa ulipotengeneza. Nataka niwaambie, toka siku ile simu yangu hapokei wala hatupigiani simu tena. Kisa chake nimemkumbusha kufa. Hii safari haikumbuki kwa sababu aktharukum au kullukum au jullukum la tuhibbuna almauta, hakuna mtu hapa anapenda kufa. Istithna man hadha sahabi aljalil, istithna sahabiyun jalil Al-Ghaffari. Al-Ghaffari yeye ndo alosema napenda kufa, sote hatupendi, na ndo maana safari hii haipendi kukumbukwa. Lakini madhali hatupendi kufa, hatutaki kitajwe kifo, lazima tuwakumbusheni kwamba ndiko mnakoelekea. Aina matakunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapojificha Wallahi kifo kitakutoeni mrudishwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, istakthiru min dhikri hadimi al-ladhat ala wa huwa al-maut. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ndugu Waislam, mwanachuoni mmoja Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, alayhi min Allahi ridha, aliota usingizini amemuona malakul maut. Raa al-Imamu Maliku malakal maut fi naumi fasalahu ya malakal maut ajita zairan am qabidha. Amemuota usingizini Israel, halafu mule usingizini wakazungumza, akamwambia malakul mauti, umekuja kwa jambo gani? Maana kazi yako naijua. Ajita zairan am qabidha, umekuja kimatembezi kunitembelea au ndio umekuja fanya kazi yako kutoa roho yangu? Mbona nakuona hapa kwangu? Faqala malakul mauti la bal zaira, sikuja kukutoa roho yako bwana, mimi nimekuja kwa matembezi tu ya kawaida. Malakul mauti baada ya kujibu, qala al-imamu ya malakal mauti akhbirni kam baqiya min umri, na kuomba, maana hii kazi ya kutoa roho za watu ndo kazi yako, nipe taarifa kabisa, nimebakisha muda gani kwenye umri wangu, bado nina muda gani wa kuishi, natamani kujua kiasi cha muda wangu uliobaki. Fa ashara malakul mauti ila al-imami Maliki bi asabi'ihi al-khamsa. Imamu Malik akamuona Israeli anamuashiria vidole vitano. Ameulizwa nimebakisha muda gani? Malakul mauti hakujibu shafawi, akamuonyesha vidole vitano kwamba kilichoko kwenye swali lako ni tano. Wa kabla an yufassira malakul mauti an hadhihi al-khamsati kam takunu qama wansaraf. Imam Malik anataka kujua, nimemuuliza zimebaki siku ngapi, kanionyesha vidole vitano. Hizi tano sekunde, hizi tano dakika, nimebaki na masaa matano au siku tano au wiki tano. Kam hadhihi, hizi tano ndiyo nini? Lianna al-khamsata adad wa yuftakaru ila al-ma'dud. Baada ya adad panatakiwa kilichohesabiwa. Kwa hivyo tano ndiyo ngapi? Kabla ya kutafsiriwa zile tano ni ngapi, malakul mauti aliondoka zake, hakumjibu. Alimwacha bila kumwambia zimebaki siku ngapi, kamuashiria vidole vitano akaondoka zake. Istaiqadha al-Imamu Malik min naumihi faz'an qalika, ameamka malakul mauti usingizini, anatetemeka kafadhaika. Kwa sababu gani? Ameambiwa tano. Na wewe kwenye umri wako lau ungekuwa umemuona Israel akakwambia umebakisha tano, wewe kwako kwenye maisha zimebaki tano, hata sijui hali yako ingekuwaje. Tano ndo nini? Nilisafiri siku moja, ndugu Waislamu, nilikwenda nchi moja inaitwa Chadi. Nilipokwenda Chadi mwaka huo nikawakuta wale watu wa Chadi wameaminishana nchi nzima kwamba huo mwaka nilokwenda ndio mwaka wa kiyama. Kiyama kimefika nchi yao kule Chadi. Na kwa kuwa kiyama kimekuja, sasa wanauza mali zao, wanauza vitu vyao, maana havitotumika tena. Nikapata nafasi kusimama kama hivi kwenye msikiti mmoja pale Chadi, nikazungumza nao, lakini nikawaambia ninayo ajabu kwenu. Ikiwa mnauza mali zenu hamzitaki tena, majumba hamtaki tena, kwa kuwa kiyama kimefika. Baada ya kuuza majumba mnapata pesa, hizi pesa mtakwenda tumia wapi? Maana na pesa nayo ni mali. Ukishauza nyumba unapata pesa na kiyama kimefika. Sasa pesa unaenda kununua nini na unakwenda kununua wapi? Nikawaambia na waombeni kitu kimoja. Hiki kiyama kishafika hapa Chadi, lakini kwetu Tanzania kiyama hakijafika bado. Ziko alamatul kubra lisaa, hizi kwetu hazijatokea. Kwa hivyo watu wa Chadi, uzeni nyumba zenu na magari yenu, hayo mapesa mtakayopata nitilieni kwenye makontena, kwa sababu kwetu kiyama bado hakijafika. Kwa nini wameuza? Baada ya kujua dunia ndiyo basi.
Kam khamsa, hizi tano ndiyo ngapi? Ametoka Imam Malik mpaka kwa Ibn Sina, Ibn Sirin, alimu ru'a wa ta'bir. Amekwenda kumuuliza tafsiri ya ndoto hii. Akamwambia Israeli amenitembelea, nikamuuliza kifo changu kimebaki muda gani, amenionyesha vidole vitano. Kabla ya kunitafsiria ameondoka. Maana ya ndoto hii ni nini? Akamwambia inna malakal maut kana yuridu an yukhbiraka bi anna su'alaka hadha min khamsati umurin la ya'lamuhunna illa Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul mauti hakusudii kukwambia umebakisha siku 5, miaka 5, hana nia hiyo. Anataka kukujibu kwamba swali lako hili limo kwenye mambo matano ambayo hayajui yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kuna mambo matano istaathara Allah subhana biilmiha, mambo matano hayajui yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Haya ni matano ambayo hakuna mtu anayejua yatatokea wapi. Wa kullu mri'in lahu khutwa la budda lahu mashaha wa man qaddara almaniyatu fi ardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha. Kila mmoja amepangiwa hatua zake duniani za kwenda, na nyinyi mpo kwenye hatua zenu. We hukumbuki tu kama unasafiri, lakini kuna hatua umefika, na kila aliyepangiwa kifo mahala fulani hatofia mahala pengine. Utakapopangiwa kufa utafia hapo hapo. Nyie ni wasafiri, mmetoka kwa Mwenyezi Mungu, mpo kwa Allah na mnarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidini kurudi vizuri, ndio ujumbe wa khutba hii. Kila mtu safarini ajitahidi kurudi kwa Allah, arudi vizuri, ili ikifika siku ya kufa anarudi kwa Allah, awaache watu wanalia, yeye aende anacheka. Hakuna jambo baya kama vilio mara mbili. Yani ulipozaliwa ulilia, waladatka ummuka bakia, siku ulipozaliwa ukalia, watu wamezunguka wanacheka kwa furaha. Sasa fanya kazi vizuri za Allah, takunu idha baku fi yaumi mautika dhahikan masrura, ili siku ukifa urudi kwa Mwenyezi Mungu unacheka, uwaache watu wengine wanalia. Hakuna jambo baya kama kulia mara mbili. Waalamu anna Allah salla ala nabiyihi qadima faqala ta'ala walam yazal qailan alima wa amiran hakima tanbihan lakum wa ta'lima wa tashrifan liqadri nabiyhi almustafa wa ta'dhima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan dhil asl al-ariq sahib al-ghari wat-tahqiq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب الذي كان رأيه موافق بالكتاب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى تالي الكتاب جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب الإمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم كل من أراد بالإسلام سوءا فاجعل تدميره في تدبيره. اللهم انصرنا وانصر إخواننا. اللهم يا ربنا نسألك كما أمرتنا فاستجب لنا ربنا كما وعدتنا. اللهم ربنا فاجعل خير أعمالنا خواتمها Wa khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma rabbana a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa anta hafidhuha wa nasiruha ala man adaha. Atina ya maulana fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar وسر بنا في خير مسار واكتبنا من جملة الأبرار لا تعذبنا ربنا غدا بالنار. يا ربنا فارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وعند الموت شهادة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.